Biashara Promax.
Naam Tanzania, karibu tena katika wasaa mzuri kabisa wa Biashara Promax, ambapo kwa siku ya leo tumetembelea moja kati ya ukumbi mkubwa kabisa jijini Dar es Salaam wa JNICC, ambapo kwa leo kuna kongamano kubwa la uwekezaji biashara, ambapo na wanunuzi na wauzaji wanakutana katika kongamano hili, na baadhi ya wafanyabiashara wanatoka katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia ni fursa gani ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Tunajua kuna utitiri wa fursa katika taifa hili, lakini kwa leo tuna mgeni wetu ambaye ametoka kisiwani Zanzibar, ambaye anakuja kutuambia kuna fursa gani ambazo unaweza ukazipata kwa wewe mfanyabiashara ama mwekezaji mkubwa, mdogo ama wakati. Sasa atakuja hapa na ataniambia yeye ana fursa gani kutoka kisiwani Zanzibar.
Kama kawaida, sisi Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar tupo kwa ajili ya kusapoti maono ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo yamejikita zaidi katika kuhamasisha uchumi wa buluu. Sasa uchumi wa buluu ni dhana pana sana ambayo inahusisha resource ambazo zipo katika bahari, na kiukweli kabisa ukiangalia kwa Zanzibar hivi sasa ni muda mwafaka wa kutumia fursa zilizonazo kwenye bahari kuliko kwenye ardhi, ambayo ardhi kiufupi ni ndogo sana. Kwa hiyo tunapohamasisha uchumi wa buluu tunahamasisha sekta kama ya uvuvi wa bahari kuu, ulimwaji wa mwani, utengezaji wa maboti, na vile vile kuna fursa mbalimbali katika ujenzi wa miundombinu ya bahari ikiwemo bandari, viwanja vya ndege na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ZIPA kama ZIPA ni taasisi ambayo ina promote uwekezaji binafsi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwahamasisha wawekezaji wa ndani pamoja na nje ili kupata nafasi ya kuja kuwekeza katika visiwa vyetu vya Zanzibar na kuweza kusupport ile ajenda Mheshimiwa Rais katika kuimarisha uchumi wa buluu nchini.
Naam. Asante sana. Ni Biashara Promax ambapo kwa leo iko katika ukumbi wa JNICC, ambapo leo tunapata nafasi ya kuonana na wawekezaji ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali. Biashara Promax imeletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambapo na leo hawa ndio wameandaa kongamano hili, ambapo tutakwenda kujua hawa wawekezaji wanunuzi wanakuja kuzungumza nini, kama ambavyo tumepata kumsikia meneja uhamasishaji kutoka ZIPA akisema kwamba tayari kuna utitili wa fursa kutoka kisiwani humo. Tutaendelea kuwepo hapa na mtu mwingine tupate kujua ni nini Watanzania wamekuja kuuza dhidi ya wafanyabiashara wengine.
Kwa majina naitwa Gedeon Muzigirwa. Niko managing director wa company ambayo inaitwa Africa Market Link Group. Tunatumikia Bukavu, Goma na pia Kalemie na Uvira. Na hapa Tanzania tunanunua products nyingi kama vile beverages na drinks. Tunanunua pia mchele, tunanunua pia ngano na tunanunua pia vifaa vya ujenzi kama vile nondo. Na leo tulikuja kuhudhuria kwa hii mkutano.
Naam, katika kipindi chote hiko mmekuwa mkinunua bidhaa ambazo zinaonekana ni za chakula sasa. Je, mmeona fursa nyingine ambapo bidhaa mnaweza mkanunua kutoka Tanzania?
Ndio, tumeona fursa nyingine sababu tayari kuna makampuni ama viwanda fulani fulani ambao tunafanya navyo, lakini kwa kikao cha leo tumeonana pia na vingine viwanda vya mpya ambao tunaweza kufanya navyo, na pia tumekutana na watu wengine sababu tunanunulia hapa Tanzania, lakini tumekutana pia na kampuni zingine za kutoka nje.
Hivyo viwanda vingine ambavyo mmepata kuona navyo hapa ama kampuni zingine ambapo mnaweza kuchukua bidhaa kutoka kwa ni za sekta gani haswa?
Kuna mmoja wa sekta ambayo ya cosmetics ambayo ni mafuta ya kupaka na pia wanatengeneza sabuni. Tumeongea na wao na hopefully tunaweza kuanzisha business na wao, na pia kuna wengine ambao wanafanya vifaa vya ujenzi vingine ambavyo sivyo nondo, kama roofing sheets, nao pia tumeongea na wao na nadhani tutaendesha business na wao.
Je, unaweza ukasema kidogo ni shilingi ngapi? Deal inawezekana gharimu shilingi ngapi?
Unajua kama mambo ya nondo no, deal ambayo tunaweza kuanzisha nayo ni ya 200,000 USD kwa kuanzisha. Kwa hiyo mambo ya cosmetics na sabuni inaweza kuanza kwa deal 80,000 USD. Sasa sijui kwa T shillings itakuwa ngapi, lakini in general deal ambayo tumediscuss itafikia 300 Thousand or 300,020 USD.
Asante sana, nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Naam, ni Biashara Pro Max tukiwa hapa JNICC. Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara kutoka nchini Kongo ambaye anasema tayari amepata kuonana na Watanzania na tayari wako katika mazungumzo ya kuuza bidhaa zinazotoka katika sekta ya ujenzi na kadhalika.
Biashara Promax.
Naam, ni Biashara Pro Max ambapo tumetoka kuongea na mmoja kati ya wafanyabiashara kutoka nchini Kongo ambaye yeye aliweza kutueleza fursa mbalimbali ambazo ameziona nchini Tanzania ambapo anaweza kaenda kununua bidhaa hizo nchini Kongo. Lakini kwa hivi sasa niko na mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye yeye ametokea nchini Algeria na amekuja hapa, na kubwa ambayo ameweza kuliona ni fursa ya kuwekeza katika madawa. Haya, na nitaenda kumuuliza na ataanza kujitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani na kampuni yake inaitweje?
Nice to meet you. My name is Mohamed Turki. I'm the general manager of Sofal. Sofal is located in Algeria, in Oran. We are a manufacturer of drugs, of generic medicines. Sofal is built in 1994. We have 28 years experience in manufacturing of medicines in Algeria. We have 7 units of production in several forms, oral solid dosage forms, injectable forms, sterile forms. So we are selling yearly more than 60 million boxes yearly. And now we are expecting to sell outside of Algeria. It was very interesting, really very interesting, because we had some people from the same domain that us. We have some people surrounding the domain of pharmaceutical here, so very, very interesting. As I said to your colleagues, we are coming to Tanzania to look to invest in Tanzania and to build a manufacturing unit in Tanzania for Tanzanian and built by Tanzania. The efficient of industry, we think that if it is not 100% integrated in the country, it's not making sense because there is no added value. So as I said, if you invest in Tanzania, it will be made by Tanzanian people in Tanzania itself.
Okay, thank you. Welcome. We enjoy.
Thank you so much.
We expect you to see again in Tanzania.
Thank you so much.
Naam, mtazamaji, bado unatazama Biashara Pro Max ambapo umepata kuwasikia wafanyabiashara ambao wanahudhuria kongamano hili na wameeleza kwa namna ambavyo wananufaika na wameshaanza kuona namna ambavyo wataweza kufungua fursa nchini Tanzania. Lakini awali tulipata nafasi ya kuwasikiliza waratibu wa kongamano hili ambalo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambapo Profesa katibu mkuu wa wizara hii na mkurugenzi mkuu wa TanTrade aliweza kueleza kwa namna gani kongamano hili limelenga kufungua fursa za uwekezaji na biashara nchini Tanzania.
Tunaona tuna viwanda vingi kwa kuviangalia, lakini tukiangalia ubora wake, vile viwanda sio vikubwa, vingi ni viwanda vidogo vidogo, vinaajiri watu 10, watu 50, watu 100 mpaka watu 400. Lakini kwa sababu nchi yetu sio nchi yenye teknolojia kubwa, tunategemea viwanda angalau viajiri watu 500 kwenda juu, ndio tutasema tuna viwanda vikubwa. Tukiangalia katika takwimu tulizonazo hivi sasa, viwanda vinavyoajiri angalau watu 500 viko 41 tu. Sasa hili kukuza uchumi wetu, tunasema basi tuongeze sana namba ya viwanda hivi vinavyoajiri watu 500. Na kama nilivyosema, katika serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga viwanda angalau 500 vikubwa hivyo vya kuajiri watu 500 na kuendelea. Saiti ya kwanza kubwa ipo Kwala pale Kibaha. Ile ni kongani kubwa ya viwanda kuliko zote Southern Africa. Wanajenga viwanda 200, watatoa ajira 100,000 za moja kwa moja, zisizo za moja kwa moja 500,000. Kwa hiyo ni ajira 500,000 katika eneo moja. Lakini vile vile kuna kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika kinakuja, kimeshagonga TIC, kitakuwa Mkuranga. Ni kiwanda cha kutengeneza glass, vioo, kiwanda cha vioo kikubwa namba 1 Afrika kitakuwa Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni kipaumbele kwa sababu tunaona tuna rasilimali za kutosha za kujenga viwanda vikubwa. Lakini vile vile tuna bahari ambayo itatuwezesha kuwa na mfumo wa kusafirisha bidhaa kwenda katika soko la dunia. Na lengo sasa ni kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha uchumi cha Afrika, ambayo ndio mwelekeo na maono ya Mheshimiwa Rais. Hata jana ameisisitiza wakati anazungumzia umuhimu wa bandari. Amesema anataka Tanzania iwe ni lango la uchumi wa Afrika, sio Afrika Mashariki tena.
Kitovu cha uchumi wa Afrika, tuwe na viwanda vikubwa ambavyo vinasaidia katika kupeleka bidhaa katika soko kuu la Afrika, na rasilimali hizo tunazo. Tuna bandari kubwa Dar es Salaam, tuna bandari nyingine ziko zinakuja, zitakuja, lakini vile vile tuna mfumo imara wa reli ambao unaunganisha Tanzania na Afrika Mashariki, unaunganisha Tanzania na nchi zote za SADC na baadaye kuingia katika uchumi wa dunia. Kwa hiyo katika kongamano hili tunategemea hawa wenzetu wawekezaji kutoka nchi mbalimbali wataiona hiyo fursa ya kuwekeza katika viwanda.
Naitwa Latifa Mohamed Hamis, ni mkurugenzi mkuu TanTrade, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Leo tarehe 5 mwezi wa 7 Julai ni miongoni mwa siku za Sabasaba, maonyesho haya ya kimataifa, ambapo tarehe ya leo tarehe 5 tulipanga kuwa na forum inaitwa Buyers Investors Forum, ambapo tuko hapa Mwalimu Julius Nyerere Conference Hall katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa. Tupo katika mkutano ule, na hivi sasa mkutano huu unaendelea, lakini unaendelea katika sekta mbalimbali zimejigawa na wanaendelea B2B, wanakutana sekta husika katika kuhakikisha wanaandaa hati fungani za mkutano huo za sekta kama tatu hivi. Sekta mojawapo ni miundombinu, madini na sekta ya ujenzi, pamoja na nyingine ambazo zitajitokeza kwa wale ambao wamefika hapa. Lakini sekta kubwa ambapo kwa washiriki wetu wa mara hii zimelenga sekta hizo tatu. Kwa hiyo tumegawa vyumba vitatu, katika vyumba hivyo watakutana watu wa sekta hizo tofauti. Hatimaye leo hii tukimaliza huu mkutano tutahakikisha kuna letter of intention, lakini kuna makubaliano yamefanyika, na baada ya mkutano huu tutaendelea kufuatilia. Kwa nini tumefanya mkutano huu? Kama tulivyosema awali, maonyesho ya 46 kimataifa ya Sabasaba ni maonyesho ambayo tumeandaa ya kipekee. Mbali na kushiriki tu maonyesho wakaondoka wafanyabiashara wetu, kwa sababu wafanyabiashara wa nje wengi wameshiriki maonyesho haya, tukasema tuongeze thamani, tuwaongezee fursa, tusiwaache tu wakaondoka. Ndio maana tumewaandalia hili kongamano katika kuhakikisha fursa walizokuja nazo hawaondoki nazo na tunazibakisha hapa hapa Tanzania.
Naam, huyo ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Bi Latifa Hamisi, ambaye yeye ameweza kuelezea namna gani kama waandaaji wa ratibu wa kongamano hili wanalitazama kama utakuwa ni msingi wa kuendelea kufungua fursa nchini Tanzania. Lakini kwa saa hii tuungane na Brown Jonas ambaye yeye anaenda kutuambia Sabasaba kuna kali gani, ambapo safari hii amelenga kuangalia teknolojia ambayo.
Kwa jina anaitwa Fuad Abdallah Seif, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Chuo cha Ubunifu Dar es Salaam Institute of Technology. Kitu ambacho kimesababisha tuje na ubunifu huu ni kwenda kutembelea hospitalini ambayo ilikuwa ni mwaka 2020. Tulivisit hospitali ambayo ina department ya watu ambao wana ulemavu wa viungo na wanadeal na prosthetics, yani viambatanisho ambavyo vinawezesha kutumika mbadala wa kiungo ambacho amekatika. Kwa hiyo tulivyotembelea tukaona kwamba vile vifaa ambavyo vinatumika vinasaidia, lakini kuna mapungufu kwamba mtu hawezi kufanya zile daily activities kama kuandika, kukamata kitu kwa muda anaohitaji. Ndio maana tukaja na hichi kifaa, ni mkono ambao anaatachiwa mtu ambaye kakatika mkono. Huu mkono kazi yake ni kuperform zile activities tofauti tofauti. Mkono unaweza ukakamata penseli, ukakamata kijiko au ukakamata vitu yani vyepesi vyepesi. Pia huu mkono unakontroliwa na misuli yake mwenyewe mtu ambaye kakatika mkono. Kwa hiyo kama kakatika hapa, inamaanisha kile kipande kilichobaki tutaitumia misuli ile ile kutrigger huu mkono. Yes, kuna hapa kuna grip ambayo nyingine inapatikana ya pointer. Kwa kama hii mtu anaweza akaamua kama kujikuna ama kutumia laptop labda, anaweza akatumia kwa pointer. Pia kuna grip nyingine ya hivi, mtu akitaka kukamata penseli. Kuna grip ya hivi, mtu akitaka kukamata vitu kama kadi, anataka kutoa kadi ya benki kuswap sehemu labda. Yeah. Pia kuna full grip ambayo ndo grip muhimu ya kubeba, mtu anataka maglasi ya maji anataka kubeba kupeleka kinywani anaweza.
Yes, ni vitu vizuri hivyo kama ambavyo umetazama ni kwa namna gani sasa itarahisisha mtu ambaye amepata ajali, matatizo ya mkono itamaliza kabisa. Na pembeni yangu pia nipo na mtungi huu, na kama ambavyo unaona Wenyewe umeongezewa thamani kwa kuongezewa baadhi ya vitu kama ambavyo unaona, na tupo na mtaalamu ambaye yeye atatujuza ni mfumo wa nini na unasaidia kitu gani. Ni mambo ya ubunifu mtazamaji, na tunajaribu kuendelea kutazama ni kwa namna gani sasa taasisi hii ya teknolojia Dar es Salaam imekuja na bunifu mbalimbali.
Katika mfumo huu mtu ataweza kuingia kwa kulogin kwenye akaunti yake ambayo ataingiza namba yake kama kawaida na kuingiza password yake na kulogin kwenye system. Akisha login atakutana na dashboard ambayo itamuonyesha gesi ambayo ipo kwenye mtungi huu na itamuonyesha gas leakage hapa juu katikati, na huku mwisho upande wa kulia itamuonyesha days left, ambazo hizi ni approximation kwamba kutokana na matumizi yake ya kila siku, kwamba mfumo wenyewe utaangalia estimation ya kwamba gesi inaweza ikatumika kiasi gani mpaka iishe. Kwa hiyo katika huu mfumo vile vile mtu anaweza kuoda gesi akaletewa popote alipo kutokana na uwezo wa kujua location ya mtu alipo. Kwa hiyo kutumia huu mfumo lazima mtu awe ameconnect kwenye device yake, kama hapa ameiwasha system yake. Akiwa ameiwasha hapa hivi kuna sehemu ya kuseti either Bluetooth au Wi-Fi. Akiwa ameset kwenye Wi-Fi mode, basi huu mfumo ataweza kuaccess popote alipo kama hii mashine ipo kwenye sehemu ambayo imeconnectiwa na internet. Lakini kwa mfano yupo kwenye eneo la nyumbani tu, anaweza akaswitch kwenye Bluetooth mode na mfumo wenyewe moja kwa moja utampeleka kwamba anaweza akatumia kuona data za mtungi wake kwa eneo ambalo ni mita 10 mpaka mita 100.
Ndiyo mtazamaji wetu wa Biashara Promax, hizo ndizo kali za Sabasaba hii leo. Tumetazama bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa na wabunifu kutoka katika taasisi hii ya teknolojia Tanzania. Mimi ni Brown Kalaita, asante sana, nikurudishe kwake Daniel Dia, endelee na Biashara Promax. Asante.
Na hizo ndizo baadhi ya teknolojia ambazo zimeweza kuoneshwa katika maonyesho hayo, na tunaona ambavyo vijana wanajitahidi kuchakata mawazo katika kuhakikisha wanarahisisha maisha. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dan Dia katika kipindi hiki cha Biashara Promax. Asante sana.
Biashara Promax.